Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na kocha mpya Sead Ramovic. Kwa upande wa Al Hilal wana kocha wao Florent Ibenge. Mchezo unauonaje na tathmini yako ikoje kuelekea mchezo huu?
Kwanza niwaambie watu wa Yanga leo mpira mgumu kwao. Mpira mgumu kwao kwa maana moja au maana mbili. Na kwanza Ibenge amekuja na mifumo tofauti sababu anajua Yanga vizuri. Na jana kwenye press yake amesema tu kama vile anawadanganya Yanga kwamba hawajui vizuri kwa sababu kocha mpya amekuja na mfumo mpya. Kwa yeye atachukua maamuzi makubwa kuhakikisha anafanya ulinzi mkubwa kwa washambuliaji wa Yanga. Lakini ile ni geresha toto kwamba ameshajipanga kuibomoa Yanga. Na safari ya Yanga kumtimua kocha inaanza leo. Yaani leo mpira ukiisha ndio mwanzo wa kumtimua kocha wa Yanga, na mechi inayofuata ndio safari anapewa kama kocha wa Singida Big Star wakati alivyopigwa na Tabora au alivyotoka sare na Tabora ndipo kocha amefukuzwa. Ina maana mechi iliyofuata alifungwa, mechi ya jana draw, kocha akatimuliwa. Kwa hiyo hata Yanga unakuelekea mechi hii hapa ya leo hii ndio safari ya kocha mpya inaanza hapa leo, watake wasitake.
Leo mchezo huu ambao Young Africans anakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal umetambulishwa kwa jina la Dube Day. Dube kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube ameonekana tangu akisajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans hajaonekana kufunga goli lolote mpaka hivi sasa, na leo mechi inabebwa kwa jina lake Dube Day. Je, Dube leo ataweza kushangaza Tanzania na mashabiki wa Young Africans kwa kuigaragaza Al Hilal ya Florent Ibenge?
Dube hawezi kuishangaza Tanzania na Afrika kwa sababu limetajwa jina lake leo Dube Day. Haiwezekani, ameshindwa mechi, ameshindwa huko nyuma, hana goli moja pale leo. Kwenye ligi hata goli moja hana. Kwa hiyo goli akapate kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo Dube hiyo leo ni sherehe ameiweka tu, lakini sio matarajio ya klabu. Klabu inaenda kujitengeneza, inakwenda kujitafuta pale leo Yanga. Sio Yanga ile ambayo umeizoea. Yanga inaenda kujitafuta pale kwa sababu ina kocha mpya, ina mifumo mipya, na kocha amekwambia wa Yanga kwamba yeye aangalii majina kina Aziz Ki, anaangalia pichi kwenye mazoezi, anaangalia wachezaji uwanjani kwenye mazoezi wanafanyaje, wana perform vipi ili aweze kumpanga, aangalie jina la mtu. Kwa hiyo kwa mifumo hiyo peke yake watu wa Yanga wachazoea jina Aziz Ki, wamezoea Pacome, wamezoea nani. Usije ukashangaa kocha akawa mfumo mwingine ambao wao hawajauzoea wakamfukuza asubuhi kocha wao.
Nataka kuniambia mechi ya leo kama Yanga atapoteza, basi shughuli ya kocha Sead Ramovic ndio itaanza kama vile Patrick Aussems alivyoondolewa kule Singida Black Stars.
Kwa sababu kocha amekuja na mfumo wake mpya, huwezi kumwambia huwezi kumfundisha kocha ameona kwenye mazoezi kwamba Aziz Ki anacheza mfumo huu, Chama anacheza mfumo huu, anakuja anamwacha Chama, Aziz Ki anamtoa nje. Pacome anaanza mfumo, anamtoa Pacome nje, anamwanza mtu mwingine. Timu ikifungwa mapema unamfukuza nani? Kwa hiyo kocha anafukuza sababu kocha amepanga listi tofauti na wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga wanavyohitaji Yanga iwe. Kwa hiyo Yanga ile ambayo ilitoka kina Yanga Anabi, Yanga Gamondi, sio Yanga ya kocha huyu wa leo. Ataibadilisha mfumo ili Yanga ikafanya anavyotaka yeye. Kumbe ikifungwa leo mfumo wake umekuwa umeonekana mbovu. Kwa hiyo ndipo kocha anaanza kufukuzwa mechi ya leo.
Afisa habari wa klabu Young Africans Ally Kamwe amesema kwamba liwake jua inyeshe mvua, vyovyote itakavyokuwa hawawezi kukubali kupoteza mechi ya tatu mfululizo, kwa maana ya kupoteza dhidi ya Azam FC, wamepoteza dhidi ya Tabora United katika ligi kuu, lakini leo dhidi ya Al Hilal katika kombe la klabu bingwa hatua ya makundi mchezo wa kwanza. Yeye Ally Kamwe amesema Yanga hawatakubali. Vipi, itawezekana alichokisema Ally Kamwe kikatimia?
Ally Kamwe sio mchezaji. Ally Kamwe ni mtu ambaye anaongea tu kama mshereheshaji, anaongea kama msemaji, haingii uwanjani, hachezi mpira. Wanaocheza mpira ndio wanatakiwa waseme hayo sababu wanakuwa uwanjani. Yeye Ally Kamwe ni msemaji tu. Anasema liwake jua iweke mvua. Yeye anakaa jukwani anaangalia chini mpira unavyochezwa. Kwa hiyo mpira uwanjani dakika 90. Timu naye Yanga sio Lipuli ile au sio Nyota Nyekundu. Ile timu ni Al Hilal ya Sudani na inacheza ligi sasa hivi. Iko vizuri na kwenye ligi ya ligi inacheza ile timu inaongoza kulikotoka. Na ligi sio nchini kwao, nje ya nchi nyingine, lakini bado inaongoza ligi. Unafikiri leo Yanga atakuja kufanya nini ile timu? Na timu ile imesajili wachezaji wazuri wako pale leo. Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa kufanya kuhakikisha wanatoa dosari chembe chembe ambazo wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga wameumia baada ya kufungwa na timu mbili, kufungwa michezo miwili mfululizo. Gamondi naye akafukuzwa kwa sababu Gamondi amefungwa michezo miwili. Ile miwili Yanga imewaumiza sana kuliko chochote kilichotokea, sababu Yanga hapendi kufungwa. Kwa hiyo na huyu kocha ana hatihati hiyo kuanzia leo. Akifungwa tu leo, safari ya kocha imeanza.
Unavyosema Yanga hawakubali kufungwa na hawapendi kufungwa, ina maana wakipoteza mchezo huu wa leo kocha Sead Ramovic atafukuzwa.
Nakwambia safari inaanza hapo. Yaani Yanga sio wavumilivu. Sio kama Simba. Simba jua wavumilivu.
Lakini Yanga hawana uvumilivu huo. Mechi mbili tu Yanga amefikia mwenyewe. Gamondi ana kasoro gani? Mechi ya leo Gamondi angekuwepo. Gamondi ana sabu zake zile za kipindi cha pili akiingia anakuwa na sabu. Zile sabu inafanya mabadiliko makubwa, Yanga inafanya vizuri. Sasa leo hii muangalie kocha mpya, sabu atakayofanya. Utakuja kuniambia mpira ukiisha.
Lakini uongozi wa klabu Young Africans, kwa maana management ya klabu Young Africans ambayo iko chini ya Hersi Saidi engineer, wamemwamini huyu kocha mpya Sead Ramovic kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi. Sasa unasemaje kocha bado haijui Yanga wakati wao wenyewe wamemwamini na wamempa mikoba kwenda kuifundisha Young Africans kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal?
Mikoba sio tatizo, hata Simba pale wakati imevunjwa Simba wakasajili wachezaji wapya. Kila mtu anasema Simba haitofanya vizuri msimu huu. Matakwa watu wengi hata wachambuzi walisema Simba haitofanya vizuri kwa sababu imesajili wote wapya na kocha mpya, haitofanya vizuri. Lakini performance imetoka kwenye mazoezi mpaka uwanjani, leo Simba inafanya vizuri, kila mtu anashangaa. Kwa hiyo huyu bado ndo anaanza mechi moja, mechi anaanza sehemu mbaya, anaanza kwenye mechi ya klabu bingwa, mechi dume. Bora mechi za ligi uanze unazijua unazichezaje. Mechi dume ni ngumu kucheza. Hii mechi ya kubwa kimataifa, alafu angalia wewe unatoka qualify kwenye makundi, unaendaje na kocha mpya namna hii? Na kocha hajajua mfumo wa Yanga. Ndio changamoto iko hapo, kuna kazi kubwa ifanye kocha leo.
Unafikiri kitu gani kifanyike ili leo Young Africans iweze kupata matokeo dhidi ya Al Hilal katika dimba la Benjamin Mkapa, na ukizingatia leo Yanga wanategemea sana wapate matokeo mazuri ili kuifanya Yanga iweze kukamilika vizuri na kuleta ushindani mzuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Yanga icheze kama timu ya kawaida, isicheze kwa kujiamini. Isicheze ikajifanya yeye ni mwamba kwamba timu bora Afrika, timu bora Tanzania, ikacheza mpira kujiamini, itafungwa nyingi. Yanga icheze mpira kama mpira wa kawaida kwa uwanjani, wasio na pressure. Sababu sasa wachezaji washakuwa na pressure kutokana na mfumo kutokana na wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga washavimba. Unaona wamevimba. Kwa ili kutulia, wacheze mpira wa kawaida, wasio na pressure wachezaji, watafute matokeo ili timu ikae vizuri.
Kwa hiyo Yanga leo wacheze mpira wa kutokuwa na pressure, kwa maana wasiangalie michezo iliyopotea nyuma, waingie kama wanaenda kucheza mchezo mpya.
Waingie kama mchezo mpya wanacheza, wasiingie kama kulipa kisasi kwa timu zilizowafunga kwenye ligi. Walifungwa kwenye ligi, sio shirikisho, klabu bingwa. Sasa wanapoenda klabu bingwa ni mechi tofauti kabisa na mechi ambayo ina hali ya hewa nyingine Afrika. Kwa hiyo lazima waende kama mechi mpya, waache yale ambayo makando kando yale yaliyopita wayaache, waache kule ulikofungwa, wasifikirie hayo, wafikirie mechi ya leo tu. Yanga watafanya vizuri. Ila wasiingie kama timu bora Afrika au timu bora Tanzania, waingie kama timu ya kawaida ili wakafanya wakatafute matokeo ndani ya uwanja.
Waingie timu kama ya kawaida, wasiingie kama timu kubwa giant.
Waingie kama timu ya kawaida tu, sio timu kubwa giant, kwa sababu tayari huku chini kwenye michezo iliyopita walifanya vibaya. Hadi wenyewe sasa wameumia. Kwa hiyo hata pale wachezaji wana ile pressure imewapata kwamba tukifanya vibaya leo kuna kazi kubwa ndani ya klabu yetu huku. Hasa wasiwape pressure ile, waingie wachezaji pale kama ni mechi ya kawaida, mechi kubwa ya Afrika lakini ya kawaida kama wacheza timu nyingine yoyote ile. Waone yani kama timu ya kawaida tu, watacheza mpira mzuri, watapata matokeo. Kinyume cha hapo watapigwa nyingi.
Kinyume cha hapo Watapigwa ngapi sasa?
watapigwa nyingi. Kuanzia mbili. Kinyume cha hapo watapigwa kuanzia mbili.
Unajua mechi kisha nitakutafuta.
Wewe nitafute tu kwa sababu mpira tunaujua. Ndio maana nimetoa kwa nini Yanga itafungwa na kwa nini Yanga haifungwi, isicheze kwa staili gani Yanga ili isifungwe. Nimekwambia wasiingie kama mamwamba, wataumia, watateleza. Na wakicheza wakianguka hawainuki tena sasa hivi. Mimi nakwambia.
Unasema?
Wakicheza wakianguka pale hawainuki. Ndio safari inaendelea hiyo.
Shukrani sana.
Asante, asante.